Bushura. Njoo.
Naam meneja.
Wewe Bushura. Yule mtu toka saa 7 mchana nimeona kaingia hapa.
Eh.
Yule pale toka 7 mchana nimemwona kaingia. Na analewa mpaka saa hizi. Ah, nikuulize swali moja, unamhudumia keshi au unamhudumia vipi?
Ah, kaniambia niandike na maana namhudumia kwa bili.
Bili? Wewe. Mpaka sasa bili kiasi gani?
137,000.
137,000. Are you mad? Unaingia Bushura, nimekuambia kabisa hatutoi huduma kwa nani, kwa bili nyingi kama hiyo. Unamjua yule mtu wewe? Yule anavyozidi kulewa pale na hajakupa hiyo pesa Bushura. Hiyo shoti ni yako hiyo. Sitahusika na hiyo shoti 137,000. Fanya hivi. Mfuate kachukua hiyo pesa. Sasa hivi vipi wewe? Mbavu kabisa, mjinga mjinga huyu. Bili 137,000, mtu mjui. Shwaini. Wewe. Sikia kwanza.
Nishakwambia nikiwa kwenye vipangele vyangu sitaki kelele mzee. Kazini kwa mimi sijui kama natakiwa nifike kazini. Kwa hiyo mimi sina akili kwamba mimi najipa hofu mwenyewe sasa kwamba mimi sina viongozi, sina uongozi. Acha utoto babu, afu vitu kama vielewe kausha mzee, kausha. Wewe vipi mzee? Afu tumejua na ukubwani mwanangu, hebu nikaushie basi. Wewe naye vipi? Nani kakuita? Wale wale. Nani kakuita hapa? Nimekwambia nataka bia mimi. Ah, mimi nikitaka bia naita mtoto analeta bia hapo. Wewe nani kakuleta hapa?
Kakangu, kama unavyoona hii bili mpaka sasa hivi imeongezeka ni 137,000. Na kuomba unisaidie upunguze japo kidogo tu, maana kule meneja ameniita amenifokea sana. Anasema bili ishakuwa kubwa. Kwa hiyo naomba unisaidie mimi unipunguzie japo kidogo.
Wewe una akili wewe. Wewe na meneja wako hivi mnajielewa kweli nyie? Yaani mimi mteja wenu wa kila siku nakunywa mpaka milioni 1 hapo nadaiwa, kesho nakuja nalipa. Naambia bwana nakumbushwa jana umelewa haujalipa bili yako nalipa. Unakuja kuni disturb mimi mteja wa kila siku hapa. Ah, mimi naama mimi.
Hapana.
Ah ah, taratibu. Swali kwa jibu. Mimi naama. Naama?
Hapana.
Ah.
Mimi nilikuwa nasema hivi, mimi kazi ndo kwanza nimeanza leo. Na kuomba sije nikafukuzwa tena leo. Nipunguzie, nisaidie mimi tu. Yaani mimi najua wewe saa unakunywaga milioni saa mimi najua sijui mimi sijui. Lakini mimi naomba unisaidie mimi unipunguzie japo kidogo, ulindie kazi yangu. Basi
Oya, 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 ndakubonda. Sawa eh?
nipunguzie.
Toka!
Kaka.
Toka! Toka! Hizi simu zimelipiwa. Unakuja kunichanganya na hela yangu. Ayo kwamba siku hivi nani? Ah, njoo nalipa namba basi. Wapoze nini? Wale usiku za watu.
Wewe.
Ndio mimi.
Wewe hapo ni mwenyeji zai hapa.
Sawa.
Na ndo matroni. Tunakutegemea. Mtu anapofika mgeni, wewe lazima umpe maelekezo. Wewe pati wewe. Una miaka mingapi hapa? Ah, miaka 3 mpaka leo. Mwenzenu ni mgeni huyu. Akiingiza hasara jamani, mimi sitahusika. Nitawakata wote. Wewe. Ehe. Umepewa hiyo pesa?
Hajanipa.
Kwa nini hajakupa?
Amesema yeye ni mteja wa muda mrefu sana. Na kuna wakati anakunywaga anafika bili mpaka ya milioni 1 na amenishangaa sana mimi na kunifokea kwa nini nimeenda kumdai 137,000.
Bushura, unafanya vitu nje ya maelekezo. Nje ya maelekezo. Mnaona hii kitu hii? Mnaona uzembe huu?
Ndio.
Wewe pati, hii picha unaona hii? Mimi sirudie maneno yangu. Na kukumbusha tu ya kwamba isipolipwa hiyo bili ya 137,000 unakatwa wewe. Unakatwa hiyo pesa. Sitahusika. Sitahusika. Bushura. Tusubiri tuone muda unavyozidi kwenda. Mimi nataka bado uendelee kukumbusha hilo deni. Tuko sawa hiyo?
Lakini
Wewe. Hakuna cha lakini hapa. Ningekuwa sijakwambia ni kweli nimekwambia. Nafanya vikao kila siku hapa kabla ya kufanya kazi hapa.
Tukifungua tu asubuhi tunapiga mahesabu, sinafanya vikao nyinyi jinsi ya kuhudumia hapa. We nini wewe? Nini? Nini?
Promota, sikuoni mzee. Si umeniambia Shedafa? Nipo hapa kwenye haya mavinyago ya uongo. Kwani huku kuna Shedafa ngapi? Ndio hapa hapa ambapo pana vinyago vingine vya uongo. Kuna chui yupo hapa namuona. Pembeni naona tausi, naona bata. Bata kavaa raizoni namuona. Kule mbele naona simba kavishwa taji. Shedafa eh. Okay. Hakikisha unakuja na hiyo advance pamoja na mkataba. Tumalize hiyo biashara bana. Ah. Haya bana, nakusubiri basi. Lisali moja haina shida. Bili yako bana. Mbona hapa hawa?
Ah! Mkojani. Siamini macho yangu. Mkojani. Ni yeye.
Ni mimi bana.
Mkojani.
Kaka.
Haki ya Mungu sikuamini kama naweza nikaonana na sura yako.
Ni mimi.
Nakuonaga kwenye TV tu.
Shukrani sana bana.
Ase kazi zako nzuri baba.
Asante bana.
Wewe amini mimi mamangu huko Arusha.
Ah.
Kazi yake ni ya saruni. Ana TV moja ya chogo, ni movie zako tu kama umemloga.
Shukrani.
Mkojani, ni wewe?
Naam bana. Ni mimi bana.
Siamini.
Amini.
Mkojani.
Okay, sawa, shukrani sana.
Mimi SHABIKI yako sana.
Asante sana.
Nashukuru nimekuona.
Haina noma bana.
Mimi bwana nakupenda bwana.
Nakupenda pia bana. Bila support yenu hatuwezi kufika.
Yaani hujabadilika chochote kasoma mavazi. Leo umeulamba. Unabaka kizee baba nakupenda bwana.
Kawaida.
Mkojani nakupenda.
Okay. Okay, basi mimi niko pale.
Asikiza tunaongea. Mimi SHABIKI yako.
Sawa sawa, haina shida.
Mimi nakukubali, mimi nakupenda binafsi.
Hamna shida.
Sasa wewe
Niko pale pale, niko pale.
asa mpigie mamangu tumwambie tumekutana Mkojani. Mpigie tu mama Mkojani subiri.
Haina noma. Bana, tuko pamoja mzee.
Asikiza sasa nikwambie.
Usijali, ndio.
Basi hamna shida. Unasikia? Najua na mambo yako. Mimi niko pale.
Okay.
Mimi mezangu iko pale. Nakuomba uje bana pale.
Haina shida. Ngoja nikae pale basi.
Yaani pale bili mimi mwenyewe
Yaani hapa ndo ninapoona wanamuziki wanakuaga na mabodyguard kwa ajili ya mambo haya haya.
nakuomba. Mimi SHABIKI yako Mkojani.
Sasa SHABIKI gani unanivuta hivyo? Hapa nitafute bodyguard yoyote wa uongo, ninampa ugali na makabichi.
Leo na bahati.
Ananisaidia saidia uzi kama huo.
Kweli au unaota?
Kweli?
Niko pale bwana.
Mimi niko hapa.
Siamini family life. Usimkojani kabisa huyo, ni mwenyewe copyright mshikaji wangu. Kwa sababu mimi nampenda bwana. Mambo anajua. Yaani ukimwangalia kwenye movie yuko tofauti na kwa hisia. Kwenye movie anaonekana mzee, age go. Ila ukimwangalia kwa sasa hivi anavyoonekana, si brother man kabisa huyo. Hata ningekuwa na dada wa rika lake ningempa huyo. Mwana anajipa kabisa, bado kijana kumbe. Mimi namkubali bwana, siwezi kufunga bwana. Kuna watu wengine wakiona kama star anajikaza, mimi hapa sijikazi hapa. Mimi naenda pale pembeni yake nakaa na sijui anakubalia kweli huyu. Hata nifukuza kweli mshikaji bwana. Maana wasanii nao wanakuwa kauzu. Mimi naenda bwana. Leo wale naliwe.
Mataji.
Ah! Msanii. Nimefurahi kukuona.
Msijali we mgeni hapa eh. Ndio maana naona nyama nyingi ugali kidogo.
Ah, jamani.
Wanajitahidi hawa Shedafa kuleta leta. Unajua bwana, haya mambo ya pombe inategemea na aina ya muuzaji. Yani hizi unaweza ukatoka hapa ukazifata Tegeta, ukatoka hapa ukazifata huko Kongowe, Mbagala, huko Kinzudi. Ehe, kwa sababu tu wahudumu wapoje. Kwa hiyo reception nzuri, mboga imejaa nyama inavutia watalii. Nyama nyingi hizo.
Asante.
Msanii.
Ai.
No.
I say.
I'm sorry. Unajua ni furaha nimekuona msanii. Binafsi najisikia leo niko safi. Sikia mwanangu.
Kalete chochote anachotaka msanii, muhudumie kwa bili yangu msanii. Tupate picha moja msanii. Leta bili babu, leta vinywaji. Wewe msanii mwambie.
Kaka samani.
Nataka sikiza nikwambie. Wewe msanii nataka usimuulize chochote. Anachotaka kunywa, anachotaka kula, kula mpaka usaze. Msanii, mimi niko hapa mshabiki yako.
Hivi wewe kaka, umeanza kunywa toka saa ngapi?
Sio kazi yako.
Mpaka sasa hivi bili nimekwambia ni kubwa, upunguze deni. Unasema tena nichukue bia nyingine nilete hapa. Kama unataka nilete bia, toa hela kwanza. Punguza basi hata nusu.
Hivyo wewe unanionaje mimi? Unanichukia mimi maskini labda kwamba mimi hapa, kwamba mimi nakuja hapa kwa kubahatisha au? Ukimwona mtoto kwenye sehemu ya starehe, huyo hajapelekwa, amefanya maamuzi akaenda mwenyewe.
Diamond. Kesho basi hapo. Mwambie Zuchu kesho chakula nakula kwenu hapo. Mwambie nakuja kula.
Sasa unaharibu vikao vya watu pumbavu, sikia nikwambie. Unasikia mimi sina hela, nashindwa kukulipa hela hapa.
Nipe sasa.
Nashindwa kukulipa hela. Acha tamaa.
Sasa kumbe hela unazo.
Nisikize. Sipendi kutotoa hela, wewe hudumia. Mwisho wa muda tunataka kuondoka, toa bili ulipwe. Acha tamaa wewe, vipi babu wewe?
Kiba, Alikiba. Sasa ni hivi, mimi nitakuja hapo kwenu kwa sababu nina program ya kipindi nitaleta hapo kwenye TV yenu.
Basi haina shida, haina shida ndugu yangu, haina shida.
Haya bana, mimi sina timu bana, nawapenda wote.
Basi kwa haina noma mwanangu, wewe ije tu ije.
Mnafanya muziki unafika mbali sasa, mfanye na hivi vichekesho navyo vifike mbali sasa.
Basi haina shida, ndio maana tuko katika process hizo.
Haya sawa sawa, haina shida. iPod imezima. Unajua nini mzee? Wewe shabiki ile unachawa sana, yani chawa wengi mwilini. Punguza hiyo mbaya mshikaji wangu.
Nisamehe.
Umesema shabiki, nimekubali sawa, wewe shabiki yangu.
Basi nisamehe.
Sasa hii tena maana ninyosha pombe nini?
Mkojani, nakupenda, nisamehe basi.
Sawa basi, hiyo sio nzuri basi hiyo bana. Hiyo haileti picha nzuri hapa baa, watu wamechanganyika sasa. Haiko sawa hiyo bana hiyo. Kwa wewe binti nenda, nikitaka kinywaji nitakuita.
Niende.
Nitakuita, nini shida?
Haya.
Mkojani. Yaani Mkojani mimi mwenzako nakupenda. Yaani haipiti mimi usiku silali bila wewe Mkojani.
Usiku ulali bila mimi mzee?
Haki ya Mungu nakuapia.
Kiaje yani? Mbona wasikia mi basha kishenzi yani. Usitaki kuniletea michezo yako hiyo ya kijinga hapa. Ulali bila mimi kivipi yani?
Umefika mbali. Namaanisha mimi haipiti siku sijaangalia movie yako Mkojani. Mimi shabiki yako kindakindaki baba. Nakupenda sana babangu.
Sema sasa. Tulia basi hapo mshikaji wangu, nakuwa kero jue.
Basi naona kazi faidi.
Kaa basi hapo.
Mkojani, kama kuna movie yako moja hiyo umeweka nako hivi na tini chini unatokea kama majini majini hivi. Hiyo movie nzuri sana, naipenda sana hiyo Mkojani.
Sawa.
Mudumu. Agiza unachotaka Mkojani.
Sio bwana. Sasa hizo unazofanya dharau bwana, mimi msanii mkubwa. Nimekaa hapa baa zaidi ya masaa mawili na kusubiria wewe tu hadi giza. Kama hakuna biashara ungesema nimechoma mafuta. Uko wapi? Unakuja? Oya promoter, acha dharau za kijinga basi. Tuwe serious bwana. Sasa usiniseme kwamba mambo ya mameneja kwamba hiyo issue ulikuwa uelewane na meneja, usiniseme. Sio zenyewe za chaka tu chaka huko, kuna nini huko, mavumbi tu. Sasa hiyo chaka tu chaka wewe meneja unamlipa nini wewe? Acha mambo ya kijinga bwana wewe. Okay, sawa sawa sawa. Ale jamaa yule shabiki yule. Sijui katamaliza salama yule. Jamaa na shobu afu muda mwingine kama na michongo ya hapo pachu mara kakupachua funguo mara hapo pachu pachu nyingi kweli bwana. Ile nani.
Unajua unachelewa babangu. Umeenda bili pale, nimeagiza mpaka nyama. Tuondoke baba. Siwezi kaa peke yangu sasa hivi, nataka nikae na muda wote.
Unajua mwanangu wewe, sidhani kama tutamaliza salama leo. Trust me. Sidhani kama tutatoa.
Sikiza Mkojani. Mkojani.
Mi bana nakwenda na mind bana.
Tukae.
Nakwenda na mind kweli. Na mind kweli. Sidhani.
Kosa langu, nisamehe mimi.
Sidhani.
Nisamehe mimi.
Mimi mwe ukaa wewe, mimi mwe ukaa wewe.
Usitaki kunipandisha maruani yangu bwana, ushabiki gani bwana? Mtu unamfuata mpaka chooni bwana. Hapo pachu kwa pachu nyingi mzee. Problemu hiyo bwana. O vipi huyu dogo huyu?
Kosa langu liko wapi jamani? Msanii, sikia nisamehe basi. Mimi shabiki yako bwana Mkojani.
Sawa, unaona ushabiki huo kwa tini ushapasuka muda mrefu huo ushabiki.
Sina nia mbaya, sikia.
Tini hapendi ushabiki wa hivyo.
Tukae basi tu, tukae tu babangu.
Yaani wewe ni shabiki mzuri lakini sasa una mapepe mzee.
Anisikize, sawa. Kweli nimeelewa, nashukuru nimeelewa, ila nina furaha katika siku zote za hapa kuishi duniani. Leo na furaha ya kitofauti. Nakuomba sikia, msanii Mkojani, nakukubali. Hizi simu zangu, gari yangu iko hapo nje, naomba nikaongezee hela tulewe mpaka asubuhi.
Ah.
Haki ya Mungu nakosea.
Wewe una shida bwana, wewe nenda na simu zako bwana, mambo mimi siyataki bwana hayo.
Mkojani, mimi najua mimi ni kero kwako, utanikimbia. Mimi nishakukera mara nyingi, ila nakuomba, naomba nivumilie siku ya leo tu, alafu nikalete hela tuje tulewe babangu, nakuomba samahani.
Sawa, mimi mbona ile ninayo, yani haina haja. Tumia hela yangu basi leo.
Sitaki. Mapenzi yangu hayatajulikana kwa msanii wangu pendwa Mkojani. Movie zako naangalia toka nasoma. Nataka leo nikuhudumie mimi, sio kuhudumia demu, hapana. Kumhudumia mtu unayemkubali kwenye ulimwengu ni wewe. Yaani wewe kwenye nafasi ya wazazi yangu, wakitoka wazazi wangu nafuata wewe Mkojani.
Ah, wewe bwana unakufuru kweli bwana.
Wewe ndio unanipa furaha.
Ah bwana wewe naye shabiki miayusha sana. Basi chukua simu zako bwana. Bwana mimi naondoka bwana.
Hapa nakuomba.
Bwana wewe sawa naye miayusho bwana. Hiyo haiko sawa bwana.
Sikiza Mkojani. Mkojani. Nakukosea kweli nakukera, nisamehe babangu. Wewe shika hizi simu, mimi nakuja sasa hivi. Dakika 5 kwangu ni hapo bondeni, navuka bonde la kwanza la pili na usafiri wangu uko pale nje. Naenda narudi. Sitaki nikuelezee vizuri. Sitaki tujuane sana. Nataka tuishi kishabiki. Wewe shabiki, mimi shabiki yako mzee wangu, tafadhali. Naomba niwe razi. Nimekukosea, naomba niwe razi. Naenda kuchukua hela, tunaongezea, tuendelee kufurahi mpaka alfajiri. Nauli ya kwenda kwako nakupa, unachotaka kutumia nakupa, chochote utakachotaka, hata demu, ukitaka demu.
Demu yani mimi mke wangu mama Chituntu yupo bwana. Mimi mama.
Hapa mimi utawala.
Mimi na mke na mtoto anaitwa Chituntu, eh.
Au una mke. Sawa.
Kwani hujui?
Mheshimu mkeo. Mheshimu mkeo, lakini starehe zote unazozitaka mimi nakuletea hapa mezani. Hata sikia, wewe simu hizo hapo. Napata hela narudi.
Mzee.
Nakuja mzee, unawaza nini? Leo ndo mara ya kwanza kumuona msanii. Leo Mwenyezi Mungu umenipa nini mimi jamani? Niongezee bia nalipa.
Ah, alipe bwana.
Okay, unaendelea shilingi ngapi?
Wewe shabiki yangu gani unafanya vurugu kwenye mabaa?
Kaka, yani afadhali labda wewe unaweza ukaniongelea ukanitetea kwa huyu bwana akanilipa bili yangu. Mimi mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa, nimechoka, hajanipa bili yangu mpaka sasa hivi huyu. Kwa naomba na kuomba kakaangu,
Msanii.
Ah bwana wewe chao sana bwana, mimi sitaki bwana. Una bebe gani mpaka sasa hivi?
kaka msanii, mimi huyu namdai 137,000 namdai.
Ah, tulia. Tulia.
Kuna bia zimeongezeka hapa, bei gani?
Tulia.
Zimeongezeka, hiyo itakuwa kama na nusu hivi.
Mpe lake.
Hasa kama au nina nusu.
Mpe lake, laki na nusu mpe.
Hesabu mwenyewe. Shida tunachukua maskini. Anachukua maskini, mimi maskini. Mimi sio maskini.
Hamna, wewe sio maskini.
Angejua mimi nani kudadeki. Mimi maskini.
Ah, jamani, asante kaka msanii.
Ah, toa shobo. Ah, toka. Toka. Mwambie atoke.
Kaka msanii.
Ah, toka. Ah, toka sasa. Usipe.
Toka.
Toka!
Natoka.
Toka.
Toka.
Mimi mwenzako ni hivyo. Na leo natoa hela. Sababu starehe wewe ndio unasema starehe una hela. Mimi nataka wewe unywe.
Cheers, cheers.
Cheers, cheers, sani. Picha, picha, picha.
Cheers, no, so picha hamna bwana. Cheers bwana.
Cheers, cheers.
Cheers.
Cheers. Ah, sasa.
Ah, cheers. Ah, cheers, rudi chini. Ai, mama jamani nasikia raha.
Ah.
Unavyokatika mwenzako chaji la Wewe nasikia raha.
Yani.
Jamani raha. Wewe nasikia raha. Wewe ni raha.
Siamini, haki ya Mungu siamini. Wewe baba, haki ya Mungu na hapa. Diamond hakufikii.
Awe chawa.
Ah, nakwambia kweli baba.
Kwa mziki gani na uimba mzee?
Ah.
We chawa bana, acha hizo, acha hizo.
Hakufikii. Sisi ndo mashabiki tunajua. Ah, wasanii hampingani ila sisi
Hapana bana. Hapana bana, hapana. Hapana.
mimi
We chawa bana, acha bana, acha hiyo.
nikwambia kitu Mkojani. Unajua wewe unanichukulia tofauti sawa? Wewe unanichukulia mimi nimelewa.
Sio
Kweli naamini Mkojani.
umelewa, umelewa.
Mimi sijalewa Mkojani.
Hapana.
Ah.
Wewe ni shabiki yangu kweli, ni fans wangu. Lakini chawa.
Mimi fans sawa, mimi naongea kishabiki.
Toa uchawa, eka ushabiki.
Mimi fani wako. Fani kwa Kiswahili ni shabiki. Mimi shabiki wako kindakindaki Mkojani. Mimi hapa lolote lile utakalolisema sasa hivi naweza nikasema Mwenyezi Mungu nisamehe. Wewe ni mwamuzi, ni kiongozi wangu, ni mzazi wangu wa sasa hivi. Hapa nilipo hapo mzazi wangu wewe.
Wewe unaropoka wewe.
Nakupenda Mkojani.
Nakupenda pia, nakupenda pia.
Sasa sikia. Binafsi mimi sihitaji mimi na wewe tutambuliane kama mtu na shabiki yake tena. Nimegundua oh, na utu. Nataka wewe brother zangu mimi ni mdogo wako. Kwa naomba kama uko tayari tuingie kiapo. Kama uko tayari tuingie kiapo kwamba wewe ni kaka yangu, mimi mdogo wako. Nikutambue kama kaka, unitambue kama mdogo, kwa sababu tukitambuana kivingine naamini huwezi kuruhusu hata tukae meza moja. Mimi naamini haki ya Mungu na hapo kwa Mwenyezi Mungu. Tutambuane kifamilia tu inatosha.
Wewe mdogo wangu, mimi ni kakako.
Ndiyo Mkojani.
Hakuna kutambuana kwenye vyeo.
Ndiyo.
Wote tumelewa hapa.
Utanivimbia wewe hapo ukijitambulisha kama msanii utaweka manjonjono wa kisanii, mnavimba. Wasanii wa bongo mnavimba, najua. Jitambulishe kama brother, mimi kama dogo. Hivyo tuishi hivyo.
Hii hapa tupinge.
Tupinge.
Imeisha hiyo.
Mwenyezi Mungu, nimepata kaka mpya duniani, Mkojani.
Na kaka
Picha, picha, picha.
picha tumepiga hapa.
Ah, picha. Hii hapa picha. Oyo! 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 Oyo!
Bwana hii.
Oyo! Oyo! Oyo!
Wewe shabiki hatari yeye.
Oyo!
Ake sawa.
Charles, Charles, oyo ya kwako hii Mkojani.
Sawa ya kwangu hii hapa.
Oyo kunywa. Kunywa, Charles nishakugongea.
Nakunywa.
Hapo sasa kitu kimoja nielewe. Tushakuwa familia.
Moja.
Tunaongea kindu?
Kindugu.
Wewe kama kaka yangu hapa hapa tufai. Sasa hapa naongea kama mdogo wako, sio kama shabiki tena. Nakuomba kama mdogo wako hapa hapa tufai. Kikawaida pombe ukinywa zinashuka chini. Hapa hakuna vitu vya kurekebisha chini.
Chini, chini. Okay.
Nataka tuame viwanja Mkojani.
Twende wapi baba?
Nikatambe sehemu nyingine.
Twende.
Ah, sasa umeridhika?
Iko sawa hiyo, twende.
Baridi. Na bangu ambao naitegemea naiamini. Kuna vinywaji, kuna wachuksi, kuna wachumba kama wote.
Nataka kula nyama ya sungura. Twende, twende.
Nyama zipo. Jamani,
Twende.
usinipigie, nipo na Mkojani.
Twende.
Nipo na msanii, nitakupigia nikitoka hapa. Niko na msanii kuna deki. Kazini siji kesho. Kesho nawe, kesho bwana. Msanii.
Hakuna sawa vile vile.
Nisikie. Nisikize Mkojani. Binafsi wewe, mimi ni shabiki yako. Mimi shabiki yako kindakindaki. Hapa naona hapa kufai. Hapajachangamka, hapana mademu. Kuna baa iko hapo mbele ina mademu kibao, ina chura wa kutosha. Naomba mimi nawe sasa hivi mguu wangu mguu wako, kama mtu na mdogo wake, kama tulivyokubaliana pale na kiapo tumefanya, tuondoke.
Anyway, unadaiwa hapa.
Msanii, kwanza mimi nimefurahi wewe ulivyokuja hapa. Naomba uwe unakuja kuja tena.
Sawa.
Na katika deni mimi imebaki 5,000 tu.
Ah, kwenda zako wewe mbwa ni.
5,000?
Imebaki 5,000.
5,000 gani wakati hela zote zimelipwa pale jamani?
Afu sikia, acha tamaa wewe, fani ni baba wewe, fani ni wewe. Shingani ni wewe? Wewe vipi wewe? Sisi wenzako tunakunywa, tunajua tunadaiwa shilingi ngapi, tunalipa, tunaondoka, tunabadilisha viwanja. Kwa hiyo sisi kubadilisha viwanja ni shida, kisa ni kwa msanii shobo.
Wewe unanimwagia mimi pombe?
Shobo eh. Wewe mbwa mwelekeze, msanii mwelekeze.
Unakosea mzee.
Wewe ndugu yako tushakubaliana ndugu.
Unakosea.
Hata sijui kwa upande gani. Oh.
Wewe unanimwagia pombe mimi?
Kwani wewe nani? Wewe nani?
Wewe unanijua vizuri mimi?
Na hujulikana wewe nani? Anajulikana Nyerere kwenye noti ya 100.
Aha. Kumbe we hunijui.
Kwenda zako. Ananipiga mimi unanijua? Mkojani ananipiga mimi. Wewe ananipiga mimi?
Meneja, naomba tishu.
Wewe bwana, wewe.
Atulia, tulia.
Unamkunja bwana wa nini?
Nisikilize kwa makini.
Hebu ngoja kidogo basi, subiri basi, subiri kwanza. Unamkunjia wa nini? Kwa sababu aliyefanya makosa ni binti yetu, ni mfanyakazi wetu. Na binti tumemshika yuko ndani hapo, hawezi kukimbia bwana.
Wewe nisikilize.
Mwachie basi aende huyu. Yule binti alifanya makosa si yupo mzee.
Unijui sikujui. Sasa nakwambia ukweli ulivyo. Sio naelewa babu. Mimi hapa ningemwacha huyu hapa. Mimi nimepigwa kwa ajili yake. Na namshika hivi kwa sababu najua nikimwacha hapa msaada siwezi kupata. Oya.
Basi sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Ujue kwamba hii sehemu iko na principle zake. Baada ya kutokea matatizo binti yetu kufanya vile, tumepiga simu, mimi mwenyewe nimepiga simu polisi. Wamesema wako njiani wanakuja. Jambo lingine, huyu bwana unamuona huyu hapa. Huyu jamaa ni askari jamii huyo hapo huyo. Wenzake watakuja.
Siwezi kumwachia Mkojani mpaka nipate msaada.
Muachie msaada tayari upo jamani.
Sitaki.
Msaada si huo hapo mzee.
Upo. Huyu hapa askari jamii kishakuja na polisi sio wako njiani wanakuja mzee.
Wewe si askari jamii.
Hebu muachie basi huyu.
Wewe si askari jamii.
Oya mzee, mbona unamshika msanii vipi? Eh?
Wewe bwana, wewe. Nimekueleza kila kitu ambacho kimetokea. Binti yetu kampiga chupa huyu. Sishakwambia mzee. Wenzako wanakuja hawaji.
Wanakuja, hebu subiri.
Waite, waite.
Hebu subiri niwaite wenzangu.
Wewe waite wenzio bwana.
Unasemaje uchungu?
Ndio hivyo mamangu. Yaani ninavyokuambia ni kwamba jana usiku wamemchukua, wamempeleka kituoni hivi kalala, na ndio maana nyumbani hapa hajarudi.
Mama, mama, mama mwanangu jamani.
Yaani sasa alichokosea Bushura ni kwamba amempiga mtu ambaye mkubwa serikalini. Yaani
Toba toba toba.
mamangu
Kwa hiyo wamemweka ndani.
ndani kabisa kituoni polisi, yani polisi.
Ah.
Yaani sawa sawa akapiga mkuu wa kituo cha polisi, yani sawa sawa inavyosemekana yani mamangu. Pole sana.
Basi mwanangu, naomba unisindikize nikamsaidie mtoto wangu kumtoa baba, nisaidie.
Mama. Mimi tena.
Wewe mwanangu nisaidie kwenda mimi na peke yangu siwezi mwanangu.
Sasa mama yangu, masuala ya vituo vya polisi na mimi we mwenyewe unanielewa. Mwanao mimi kwapu kwapu, mwizi hatari hapa mtaani kote mimi wananijua. Nikienda polisi mimi kama nimejipeleka mamangu. Ah, mama hapo samani siwezi.
Jamani mwanangu, sasa mimi nitafanyaje? Nitafanyaje mimi? Niko mwenyewe tu hapa nyumbani, sina mtu hata kunisaidia zaidi yako. Nafanyaje mimi sasa uchungu?
Sasa mimi ndo inashindikana kwenda huko kituo cha polisi. Cha msingi mama, fanye hivi. Wewe tafuta ndugu jamaa wowote, mimi kama jirani mwema nimeshakuletea taarifa ndo hizo. Kiwema tu. Wewe cha msingi tafuta watu muhimu, nenda kituoni mamangu, kamtoe mwanao, kamsaidia, atapotea mwanao. Mimi ndo huyu mamangu.
Aya baba.
Haya.
Haya, nifanyeje mimi?
Kwa heri mama.
Jamani, Bushura. Kila siku nasema naye mwanangu anielewi mimi, na ugonjwa huu naenda wapi mimi? Polisi nitakwenda kuanguka nitakufa hapo hapo mimi jamani, mwanangu Bushura. Anampiga askari mkuu Bushura. Hata ajiulizi ndani ya moyo wake kwamba yule mama nilomwacha nyumbani afya yake ikoje. Bushura, unataka uniue mapema mwanangu. Upate nini mwanangu? Haya, haya, mimi nakubali yote, nitafanyaje sasa?
Mama, barua yako nimeisoma, imekamilika kabisa.
Na labda nikutoe wasiwasi. Dhamana ni haki ya kila mtuhumiwa. Mtoto wako ana haki ya kupewa dhamana, na kwa sababu umeleta barua, mtoto wako ni kwamba anatakiwa pewe dhamana. Lakini naweza nikakwambia kwa hili jambo nashikwa kidogo na kigugumizi kwamba huyo mtoto wako, mtu aliyemleta hapa jana usiku ni mkubwa kweli kweli. Yaani ana nafasi kubwa katika jeshi la polisi. Lakini ukiachana na hilo, kwamba binti yako kosa alilofanya ni amemjeruhi huyo mtu mwenye cheo kikubwa. Yaani huyo mtu amekuja hapa amejeruhiwa sehemu ya kichwa.
Mama, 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 mama.
Na maelekezo aliyoyaacha hapa ni kwamba huyo binti yako asiachiwe
Toba ya Rabbi.
mpaka yeye mwenyewe atakapokuja. Lakini ukiachana na hilo tu kwamba yeye achana na kwa nafasi yake kibinadamu tu, kwa kosa alilofanya binti yako la kumjeruhi mtu, hatuwezi tukaamua kumtoa haraka haraka, kwa sababu yule mtu aliyejeruhi inabidi aende hospitali, daktari akaandike kwamba huyu mtu amejeruhiwa kwa namna gani na anaendeleaje. Ndipo mpelelezi wa kesi anaweza akachukua faili na akamruhusu kwamba dhamana ifanyeje, itolewe. Kwa binti yako atadhaminiwa, lakini ni pale tu mpelelezi atakapokuwa amejiridhisha kwamba binti yako apewe dhamana na aliyejeruhiwa yuko salama. Sawa sawa mama. Kwa mimi kwa hili siwezi nikakusaidia, lakini msaada wangu mkubwa ni kwamba msubirie huyo aliyejeruhiwa huyo mkubwa uongee naye. Lakini tofauti na huyo basi msubirie mpelelezi wa hii kesi uweze kuongea naye.
Sawa baba.
Ni kwamba binti yako yuko sehemu salama na dhamana ni haki ya kila mtuhumiwa, na bado haki itachukua mkondo wake. Lakini kwa jinsi ulivyo wewe mama yangu, mimi naamini hata hao watakapokuja utakapoongea nao utapata msaada. Sawa sawa. Mimi niache niendelee na majukumu mengine. Sawa mama?
Sawa baba. Ah, mwanangu Bushura. Mwanangu, unajua kama mimi naumwa, afya yangu sio nzuri mwanangu, eh? Sio kufanya vitu kama hivi mwanangu.
Jambo afande.
Jambo.
Sijui unaendeleaje afande, na pole na tatizo.
Asante. Na hali yangu bado sio nzuri.
Pole sana.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Huyu binti mmeshamtoa au bado yuko ndani?
Hapana, tusingeweza kumtoa bila maelekezo yako. Binti yuko ndani bwana.
Okay. Wewe kahaba. Unanipiga mimi chupa kichwani? Unanipiga mimi? Hivi unanijua mimi wewe? Mimi afande, nimeenda depo, unanyanyua chupa unatoa kwenye kichwa changu. Unanijua mimi vizuri wewe? Sasa ili fundisho ukawafundisha na makahaba wenzio kwamba kuna watu hatusogelewi na kufunga wewe.
Ah, jamani kakaangu, naomba unisaidie kakaangu niweze kutoka humu, nakuomba nisaidie mimi.
Yaani kwa hicho ulichokifanya ni lazima nikufundishe.
Kakaangu, naomba unisaidie.
Nisikilize afande Masalia. Huyu binti asitoke.
Timamu afande. Afande samani kidogo. Oh, kuna mama alikuja hapa, alijitambulisha kama ni mamake na ubinti. Lakini alikuja na barua ya dhamana na aliomba aweze kumtolea dhamana binti yake. Lakini mimi sikuweza kuongea naye chochote kutokana na maelekezo yaliyokuwa umetoa. Sijui mama unaweza ukaongea naye.
Nimeshasema huyu binti asitoke. Tunaelewana? Unanielewa?
Ni kweli kama hutojali unaweza ukamsikiliza. Mama yuko hapo nje amekaa Kwenye mlango wa dawati hapo nje utamkuta.
Okay, poa, ngoja nikamuone.
Ah, sawa.
Shikamoo.
Marahaba baba.
Kwa hiyo wewe ndio umekuja kumtolea dhamana binti ambaye yuko hapo ndani?
Ndio baba.
Sasa nisikilize kwa makini wewe mama. Usijisumbue ukapoteza muda wako bure. Kama una mambo mengine ya kufanya, kaendelea na mambo yako mengine. Haya mambo hawezi kuyatatua kwa namna yoyote ile. Unakiona hichi kidonda hapo?
Ndio baba.
Sasa hii inaonyesha kwamba mwanao hawezi kutoka leo, hawezi kutoka kesho. Namaanisha namfunga kabisa. Sijui unanielewa wewe? Ananipiga mimi chupa kwenye kichwa. Oya, rudi nyumbani. Hii kesi nzito hii. Nadhani tumeelewana.
Usinifanyia hivyo mwanangu, nisaidie. Nisaidie babangu, naomba. Naomba nisaidie.
Toa mkono wako kwenye mkono wangu.
BUSHURA, si tabia, hana tabia mbaya mwanangu tangu nimemlea. Lakini pia ile kazi anayoifanya sio kazi aliyodhamiria kufanya. Amefanya kwa sababu ya shida tu. Babangu, nisikilize, unisaidie mimi. Mimi mwenyewe hapa nilipo unavyoniona ni mgonjwa. Nina maradhi mengi sana, karibu 5 mpaka 6 mwanangu. Lakini yeye ni muuguzi wangu, ni mlezi wangu. Atoke akahangaike, arudi aniletee mimi. Naomba nisaidie kumtoa mwanangu, naomba tafadhali. Bila yeye kutoka jela mwanangu, mimi sitapona, nitapoteza maisha. Nitapoteza maisha afande. Naomba msaada wako, chonde chonde, niko chini ya miguu yako, nisaidie mimi mamako. Usipomtoa mwanangu jela, BUSHURA, ndio kifo changu. Baba, unataka nisiishi tena mimi mama yako? Ina maana sipotoka yeye mimi napoteza maisha mwanangu. Atanilea nani mimi BUSHURA wangu? Nisaidie. Nisaidie babangu.
Ah, Afande Bembe. Samani kidogo. Make umetoka huko ulivyokuja hapa ni kama umepoa au ndo hali yako inazidi kuwa tofauti? Kuna tatizo gani?
Nisikilize Afande Masalia. Andika hati ya dhamana, nataka binti atolewe.
Ah, yani unamaanisha kwamba ubinti aliyoko huko ndani adhaminiwe. Na inakuwaje unachukua maamuzi ya haraka? Na je, itakuwaje pindi hali yako itakapokuwa mbaya lakini ubinti ameshadhaminiwa?
Nisikilize kwa makini. Mimi ndo niliojeruhiwa. Na mimi ndo mwenye maamuzi ya hii kesi. Andika hati ya dhamana au binti aruhusiwe aondoke.
Ah, Sawa afande, haina shida.
Afande, mimi natoa shukurani kubwa sana babangu kwa kunisaidia kumfanya binti yangu leo atolewe na niwe naye nyumbani, ni jambo la kumshukuru sana. Mungu atakubariki mwanangu, umenisaidia vya kutosha. Sina neno zaidi ya kusema asante. Yaani nakushukuru na kushukuru kupita kiasi.
Hata mimi pia. Asante sana kwa kitu ulichonitendea, maana isingekuwa huruma yako na moyo wako na imani leo nisingekuwa hapa, sijui ningekuwa wapi. Na pia naomba nisamehe sana kakaangu, maana nimekusababishia maumivu makali kiasi kwamba kwenye maisha yangu sijawahi kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Si ni kweli mama?
Ni kweli mwanangu, kweli mwanangu, hajawahi kufanya.
Sio kawaida yangu.
Mimi sipendi kuzungumza mambo ambayo tayari yameshapita. Cha msingi mimi nadhani tuna mambo mengi ya kuzungumza pia kulingana na historia yako ambayo umenipatia hapo nyuma kuhusiana na maradhi yako. Nadhani tuna mambo mengi sana ya kuzungumza mama. Lakini kwa wakati huu nilikuwa naomba niweze kuondoka na huyu binti mpaka sehemu alipokuwa anafanyia kazi na mazungumzo na meneja wake.
Sawa baba, hamna tatizo.
Kwa hiyo tutaondoka pamoja, alafu tutakusogeza nyumbani, alafu then tutaenda sehemu alipokuwa anafanyia kazi Bushura.
Asante baba, asante.
Bwana Mbembe, pole sana mzee.
Shukrani sana ndugu yangu. Dhamira ya kuja hapa ni juu ya mambo ambayo yametokea jana usiku hapa. Najua tulikuwa na pilika pilika nyingi baada ya tukio ambalo limetokea hapa. Na kama unavyoniona nimekesha hospitali juu ya swala langu kama unavyoniona. Lakini pia mimi nimeshamsamehe huyu binti kwa yote ambayo amenifanyia jana.
Mbembe, nikwambie kitu mzee. Hakuna kitu kibaya kama alichofanya ubinti jana usiku. Huyu binti amekosea ibaa yetu. Binti ameenda kukosea management ya ibaa. Alichofanya huyu binti ni kwenda kudestroy hii nguvu ya ibaa, uwekezaji wake na kila kitu. Baa yetu ni kubwa, ina sifa kubwa kabisa ibaa. Hakuna mtu asiyejua. Ni baa ambayo kila mmoja anayekuja hapa anajivunia huduma bora. Wenzake wanakamatwa mpaka makalio wakati mwingine. Hatuuzi maji hapa, tunauza vileo mzee. Lakini tazama, kumwagia tu pombe kidogo hivi, kijinusu chupa, huyu anachukua chupa na kupiga kichwani, anakupasua namna hiyo. Next time mtu mwingine amekuja kumfanyia kitu fulani kidogodogo, si anapiga kisu cha moyo anaua huyu. Nisikize nikwambie Mbembe, huyu binti hana sifa ya kufanya kazi kwenye ibaa yetu tena. Hebu tazama, leo ni weekend. Weekend brother. Kuna mtu hata mmoja hapa? Sifa ya jana usiku imeenea kote, watu wanajua kama ukienda pale unafanyiwa fujo, unapigwa chupa na wahudumu. Nini hiyo brother?
Unachokisema uko sahihi ndugu yangu. Lakini pia mimi na imani hawezi kurudia tena. Tafadhali sana naomba pokea ile ambalo nakwambia sasa hivi.
Mbembe, unakoelekea kuniforce mimi nimpe msamaha huyu, nitakushtaki Mbembe. Sitajali nyadhifa yako kama wewe ni nani. Hii ni biashara yetu Mbembe. Huu ni uwekezaji. Alichokifanya huyu ametudestroy. Kuna wafanyakazi wangapi hapa tunalipa mishahara mzee? Mimi mwenyewe nachukua mshahara hapa hapa na familia yangu. Anafanya upuuzi huyu. Ukizidi kuniforce nifanye hilo jambo, nitakushtaki na nitamshtaki huyu. Bushura, sikutaki.
Nini kinanipata kwenye maisha yangu?
Ni kweli nimeumia, kaniumiza sana, lakini mbona kama nampenda sana huyu mwanamke, na sio kama nampenda kweli. Na kwa nini sijaoa hadi sasa hivi? Inawezekana Mwenyezi Mungu alikuwa ananiandalia njia nzuri ya kukutana na yule ambaye nitaishi naye. Lakini Mwenyezi Mungu, kwa nini umenikutanisha naye kwenye njia hii? Anyway, lakini kabinti kazuri kale, piskali watoto wa mjini wanasema. Ah, namkosaje yule? Ah, bwana, sio kweli bwana. Ah, hivi imagine yule ndo mke wangu. Naamka asubuhi ananiambia mume wangu, vaa suti yako pendo uende kazini. Ah, bwana, siwezi kupoteza bwana. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kweli nimelainika. Ah, nakupenda Bushura. Nakupenda sana. Ah, yote juu ya yote maamuzi ni mimi. Ah, sikuachi bwana. Sikuachi ng'o. Lazima nikuoe wewe mke wangu.
I say, unajua umenisurprise kidogo. Kwa nini umewaza hivyo?
Mkojani, yaani binafsi mwenyewe sina sababu ya kukuambia. Yaani najikuta nampenda binti vibaya mno. Nampenda sana Mkojani.
Si jambo baya. Waswahili wana maneno yao, wanasema mapenzi ni kama majani, huota kokote. Unaweza ukapita kando kando ya lami ukakuta kuna majani, ndio mapenzi yalivyo. Mapenzi yanakuwa na sababu ya kumpenda mtu. Lakini katika hicho ulichokisema kwa mwenendo wa binti jinsi nilivyouona, usimchezee. Uwe uko serious katika hiyo relationship, uingie katika mahusiano ambayo yatakuwa na tija ili iweze kuwa kama historia.
Mkojani, yani mpaka mimi nimekushirikisha hili jambo ujue pia ninaombi katika hili jambo. Sina dhamira ya kumchezea kama jinsi labda unavyofikiria. Na anavyoonekana muonekano wake, anaonekana ni binti ambaye ametulia sana. Kwa hiyo nataka nifanye jambo jema kwake.
Ina maana gani?
Mimi nahitaji nimuoe kabisa huyo binti Mkojani.
Wow, I like it. Jambo la ndoa ni jambo zuri. Na kwa hiyo mimi ulikuwa unataka msaada gani kutoka kwangu?
Ombi langu kubwa kwako Mkojani, naomba uwe mshenga wangu. Tulishaunganisha undugu juzi toka tumekutana siku ya kwanza. Unajua mimi ni shabiki yako kindakindaki. Kwa hiyo naomba katika hili kakaangu, naomba livalie njuga kama jambo la familia yako pia. Tafadhali sana nakuomba Mkojani.
Okay. Mimi nimekuelewa vizuri kwa sababu ni jambo la kheri, sina sababu ya kukataa. Lakini mambo ya kifamilia sio mambo ya ujinga ujinga. Usiingie katika masuala ya ndoa kimihemko, kwa sababu kesho na kesho kutwa linapotokea tatizo lolote anatafutwa mshenga. Mshenga ndo mtu wa kwanza kule, mkipigana visu, mkifanyaje, mie mshenga ndio nitakayetafutwa. Kwa hiyo hili ni jambo la kifamilia, na kabla ya hapo nitaomba unikutanishe na ndugu zako wawili watatu, ili hili jambo liweze kuwa vizuri. Lakini Mr. Mbembe, kwa matatizo ambayo yamekukuta juzi, nadhani ni kama siku ya 4 au ya 5 leo, umeanza tena kunywa pombe hata bado hujapona kidonda vizuri. Ina maana huna dozi wewe za kutumia
Nilimaliza masaa 8 yaliyopita na utaratibu ulivyo, maelekezo ya madaktari wanasema baada ya masaa 8 unaweza kunywa pombe. Kwa hiyo hakuna shida, nishamaliza dozi.
kwa aina ya dawa zako, sio utaratibu ulivyo, labda ukuumia sana.
Tuachane nayo Mkojani bwana.
Okay, basi limekwisha hilo bwana, limekwisha na nitaifanya harusi yako kuwa ya kisuperstar.
Nitai promote.
Ndio maana nimekutumia wewe Mkojani.
Mr. Afande.
Tusiogopane sasa.
Sikuogopa, sasa kashindwa kukuogopa ule demu kakupasua nikuogope mie. Wewe unapasuka ukisumbua hapa. Wewe usumbui huku.
Naelewa. Kumbe au nipige simu twende mara moja.
Hapana, tutulie tu bana.
Tukapumzike kidogo pale.
Aisa, leteni tano bana.
Au sio?
Ah mama bwana, mimi sitaki. Naomba umwambie mshenga aje achukue majibu hapa ampelekee yule bwana kwamba mimi sitaki kuolewa na yule kaka, sitaki. Hey.
Bushura, hutaki kuolewa kwa nini mwanangu? Eh? Kwa nini hutaki kuolewa?
Hivi mama, wewe hufikiri yule mkaka nimemuumiza kidogo tu, nimemchana hapa kidogo, tena sio kwa makusudi, kwa hasira kanipeleka polisi. Haya, kesho na kesho kutwa nikimkosea pakubwa, sena ninyonga yule mimi. Ah, hapana, mimi siwezi kuolewa na yule mtu.
Hapana mwanangu, usifanye hivyo. Umesikia mwanangu? Mwenyezi Mungu anatengeneza njia nyingi sana za kukutana watu. Ile ilikuwa sababu tu mojawapo ya wewe kukutana na yule kijana. Si unanielewa mwanangu? Watu wanakutana mabaa, wanakutana mahospitali, wanakutana kwenye mambo mbalimbali na misiba na kadhalika. Mungu anaweka jambo lake hapo hapo. Mnaweza mkaelewana, mkapendana na mkafunga ndoa. Mbona kijana wa watu ni mzuri tu yule, hana shida. Hivi wewe mwanangu, nikuulize swali. Unao uwezo wa kunitibia mimi? Wewe si unajua mwanangu kama mimi naumwa? Eh? Ndio ujue kama Mungu ametuletea mtu wa kutusaidia mimi na wewe. Tafadhali mwanangu, naomba mkubali yule bwana awe msaada kwetu, na imani kabisa kwamba wewe hutakuwa na uwezo wa kunitibia mimi mwanangu. Yule bwana ameletwa na Mungu. Sikia mwanangu, kubali kwa niaba yangu mwanangu, mbele utampenda tu. Niumiza mwanangu. Mungu katuletea mtu wa kutusaidia, wewe unamkataa mwanangu kweli? Na hii hali nilokuwa nayo mimi kweli mwanangu, mkubali yule kijana, mkubali atusaidie mwanangu. Usikie mwanangu, nakuomba chonde chonde mwanangu.
Basi
Naumia sana ukimkataa mtu ambaye atatusaidia. Unataka tusaidie na nani eh? Wakati wewe una kazi, una banzi mwanangu. Nasema hivi, unijibu jibu hili, utaolewa au hutolewa wewe?
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa, nitaolewa.
Wow, mwanangu, asante mwanangu. Nashukuru mwanangu kwa kunielewa, asante sana. Olewa mwanangu, ule bwana kaja kwa niaba yetu.
Haya jamani, ostazi pamoja na walii. Bi harusi yuko ndani kasemaje?
Mimi kwa upande wangu kama walii amekubali. Bi harusi hamna shida yote, amekubali na jambo litaenda salama.
Tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Jambo letu limeenda salama, mashahidi wapo, wameliwekea tiki. Kwa hiyo tuseme ni bado ubani tu na nani, jambo lipite.
Basi ile jambo ni la kheri bwana Shabiki, kila kitu kimeenda vizuri. Mimi naona tusieke mambo mengi sana kwa sababu taratibu zote za kiimani zimeshakamilishwa. Bado huo ubani. Jamani kina mama, hakuna ubani hapa. Hebu leteni ubani na vigeregere. Tuendelee na taratibu. Mimi ombi langu bwana mkubwa, wakati wanaleta ubani, Ramadhani imebakia siku chache. Baada ya Ramadhani itakapopita ndo tutaweka vikao vya harusi pamoja na sherehe kubwa, mambo ya ukumbini, hakadha hakadha tena vile na ni vile vyote ambavyo vinahusika katika imani kukamilisha swala hili la ndoa. Kina mama vigeregere.
Ah, jamani, napenda.
Na mimi kama ustazi likipita ili nalibariki kabisa.
Sio wewe, hili linabarikiwa na Mungu.
Ni kweli.
Jamani, vigeregere. Huo ubani hamna au?
Namaanisha namfunga kabisa. Sijui unanielewa wewe? Ananipiga mimi kichwa mimi?
Hapana baba.
Ananipiga mimi kichwani.
Okay.
Ananipiga mimi chupa. 1 2 3 action.
Ananipiga mimi kichwa chupani.
Stand by. Nataka uje stand by. Action. Stand by, stand by. Action.
Ananipiga mimi kichwa
Chupa kwenye kichwa.
Sawa.
Stand by. Action.
Ananipiga mimi chupa kwenye kichwa. Oya, rudi nyumbani. Hii kesi nzito hii.